Ndio kitu ambacho kimeumbwa katika mwili wa Kristo. Sijasema tufike hatua tuone mama amekaa kwenye TV na atakuwa mjinga naye atakuwa anamtii. Bwana Yesu asifiwe. Labda umemruhusu wewe. Lakini katika hali ya kawaida chochote katika nyumba yenu ni cha kwenu. Kama ikibidi siku mke asubuhi, mama mpisha hapo. Leo natandika kitanda. Tena tandika, angalia kwenye YouTube vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kitanda tunatandika hivi. Haleluya. Hiyo ndio sifa. Hakuna kitu kinaitwa kwamba bwana unajua kufagia ni kazi ya mwanamume. Hii kazi ya Mungu. Ujinga tutoe katika mwili wa Kristo. Mungu anasema nitakupa msaidizi, anasema nitakupa usigeli. Hajasema nitakuumbia mtu ambaye ni assistant. No, Biblia never says about assistant. Imesema nitakupa msaidizi, supporter. Ndio maana ule ujinga siku hizi kuna wanawake wanasema hela za kwangu za kwangu, hela za mwanaume za sio Kristo. Ni utapeli. Ni wizi. Hela ya mwanamke ni ya mwanamume na hela ya mwanaume ni ya hey, ni utaratibu unaweka. Juzi nilikuwa na watu fulani nikamwambia mama mmoja alikuwa amekuja kwa ajili ya ushauri wa ndoa kwa sababu ndoa ilikuwa imeweka kwenye matatizo. Alikuwa ameumbwa katika mitazamo, mafundisho huko mitaani. Unajua hela yako ukipata mshahara, mume ndio anatakiwa alipe ada sijui na kufanya vitu fulani vya kijinga vya familia na kadhalika. Kama sasa ni ndoa au ni watu mnakaa kama partners? Nikamwambia ni partnership, sio ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mwanaume na jukumu la kutunza familia, lakini nikamwambia mfanya mwezi huu, mwambie mume wangu, katika hela matumizi unataka kutoa mwezi huu, chukua 300,000. Ongeza.